Ni mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la wakili jaji mstaafu wavaa polisi akosoa hatua ya wakili kushambuliwa, polisi yaonya wanaochokoza askari, TLS yapanga maandamano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni jaji mstaafu Robert Makaramba ikisema, nilikuwa anaangalia video kupitia mtandao, ilikuwa si tukio la kiutu, ni kudhalilisha. Sasa nadhani polisi wetu sijui nini kimetokea. Kuna mikataba ya kimataifa inayolinda wanasheria kwenye kazi zao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Samia atangaza mikakati ya kufungua uchumi Ruvuma, ahidi kufungua ukanda wa kusini, kuanzisha miradi ya ujenzi wa bandari, reli, barabara na viwanda vya kuongeza thamani mazao, kuunganisha wilaya ya Nyasa na nchi za jirani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maeneo yaliyogusa ni pembejeo, serikali yake kuendelea kutoa ruzuku, ujenzi reli, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mtwara, barabara, ujenzi wa barabara za kimkakati, uvuvi, kufunga mtambo wa kukausha samaki. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Chauma kupeleka neema maeneo ya vijijini, habari katika ukurasa wa 6. Askari alidaiwa kuua mwenzake naye ajiua garini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Migogoro vituo vya daladala ni pasua kichwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waliopora mamilioni wa kwa kisiki rufaa, habari katika ukurasa wa 18. Bilionea wa Tanzania kutana na vikwazo kuwekeza Kenya, habari katika ukurasa wa 3. Nairobi, bunge la Kenya wiki iliyopita limeelekeza kampuni ya East Africa Portland Cement EAPC kufuata mpango wa kununua tena hisa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.